Naambiwa atakuwa hewani katika muda wa saa 1 kuanzia sasa. Haya, dakika 10 uwe tayari tuondoke. Naambiwa atakuwa hewani katika muda wa saa 1 kuanzia sasa. Haya, dakika 10 uwe hapa tuondoke. Weka dondoo hili katika muktadha wake. Kwa hivyo tunataka utuambie kwamba haya ni maneno ya nani, alikuwa anamrejelea nani, dhumuni, lengo la kusema haya ilikuwa nini na walikuwa wapi. Kwa hivyo tunataka kuzingatia hivyo vigezo vinne: nani anazungumza, anamrejelea nani, ni sababu ya maneno hayo kuzungumzwa ni yapi. Haya ni maneno ya Bwana Kalia akimwambia Jack kwenye simu. Hii ni hadithi ya Toba ya Kalia. Kwa hivyo ni katika hii hadithi tunampata Jack, haya ni maneno ya Bwana Kalia akimwambia Jack Masumbuko kwenye simu. Alikuwa amempigia simu Jack ambaye alikuwa rafikie mwanawe Siri. Siri alikuwa amealikwa kwenye mahojiano katika runinga ya Kikwetu na alitaka wazazi wake pia na rafiki yake Jackie akuwe pale katika mahojiano hayo ambayo yangefanyika kupitia kwa njia ya Skype. Hivyo ukiangalia tumezingatia hayo hivi vigezo vinne kwamba nani anazungumza, anamrejelea nani, sababu ilikuwa gani. Tumemaliza hiyo. Fafanua maudhui matatu ambayo msemaji wa maneno haya anawasilisha. Maudhui ambayo msemaji ni Bwana Kalia. Kalia kwanza ni mnafiki, ni mfisadi, ni fisadi, ni mnafiki. Maudhui ya kwanza ni ubinafsi. Ubinafsi wa Kalia unatokea wapi? Kwanza alikataa kumlipia Jack karo ya chuo kikuu. Kumbuka wazazi wa Jack walipoaga dunia, Bwana Kalia aliahidi kwamba angemsomesha Jack hadi amalize masomo yake, jambo ambalo hakulifanya. Zaidi ya hiyo, alichukua nafasi ya Jack ya kufadhiliwa masomo huko Uchina ikapewa mwanawe Siri. Huo ni ubinafsi wa hali ya juu. Kuna unafiki katika jamii pia. Bwana Kalia anawasilisha unafiki katika jamii. Bwana Kalia hakutaka Siri atoboe siri ya maovu yake. Huo ni unafiki kwamba Siri alipotaka kutoa siri ya baba yake ya yale maovu aliyoyafanya, Bwana Kalia hakutaka. Unakumbuka alipotoka akaenda pale kwa Joe, alipopiga simu anataka kupigia Jack Siri simu amwambie asiongee maneno fulani, na tunaona kwamba hakutaka hiyo siri kutopolewa. Ufisadi katika jamii. Ufisadi unajitokeza katika Bwana Kalia alimnyang'anya Jack nafasi yake ya kufadhiliwa masomo huko Uchina na kumpatia mwanawe Siri. Huo ni ufisadi. Mwanawe msemaji ni Hafidhina. Thibitisha. Hafidhina ni mtu ambaye hawezi kukengeushwa, ni mtu ambaye si rahisi kumgeuza au kugeuza utamaduni wake. Kile ambacho ameamini si rahisi kukigeuza na kumwambia vitu vingine au kumwezesha kufanya mambo ambayo hakuyaamini tangu kitambo. Na kwa ufupi ni mtu ambaye anadhamini utamaduni wao, hawezi kukengeushwa hata ukifanya nini. Mwanawe huyu ni Siri. Sasa tunamzungumzia Siri. Siri mwanzo alichukizwa sana na mkengeuko wa Monica wa riwaya ya Mwisho wa Kosa, ambaye alikengeushwa na maisha ya Ulaya. Siri aliweza kuchukizwa sana na mkengeuko wa Monica wa riwaya ya Mwisho wa Kosa, ambaye alikengeushwa na maisha ya Ulaya, akachukia uasilia wake.
Huyu Monica tunaambiwa pale, hii ni hadithi ndani ya hadithi, kwamba alipoenda Ulaya kusoma, alienda pale akasoma, ndio aliporudi nyumbani alianza kuringa, kaongelesha watu ambao walimtuma kusoma vibaya. Kwa hivyo Siri alichukia sana mkengeuko wa Monica. Kwa hivyo yeye hakutaka kukengeushwa, yeye hakutaka kubadilishwa ni ile hali ya masomo. Monica alikuja hapa akaanza kuongea Kisungu ambao wazazi hawezi wakasikia. Hataki tena kuongea lugha yao. Kwa hivyo alikengeushwa. Kwa hivyo Siri yeye hakutaka mambo kama hayo, kukengeushwa. Siri aliheshimu asili yake na aliamua kutobadilishwa na utamaduni za kigeni. Na tamaduni za kigeni. Alisema kwamba aslani sitokubali kubadilishwa na hali ya maisha ya mtu yeyote. Kumbuka Siri alipokuwa pale Uchina aliweza kuendelea kuzungumza Kiswahili na hata kukihifadhi na hata kuwafunza Wachina Kiswahili. Hakuenda pale na kuanza kujifunza Kichina au Kiingereza ndiye akuje kulinga huku nyumbani. Kwa hivyo hakuweza kukengeushwa. So tunamaanisha yeye ni afidhina. Aliishi Uchina kwa zaidi ya miaka 5, lakini bado aliongea Kiswahili kwa ufasaha na kutoa maoni yake mitandaoni kwa lugha sanifu. Kwa hivyo